Hii ni sehemu ya 17 ya simulizi ya Mke Mwenza. Katika sehemu iliyopita, Amina alikuwa hospitali akisubiri majibu ya daktari kuhusu hali yake ya afya ya uzazi. Alikuwa na shauku kwelikweli ya kujua ni nini kitajiri, na akamwambia dokta, "Dokta, hebu nieleze tafadhali, majibu yanasemaje? Nimekwisha jiandaa kupokea jibu la aina yoyote ile. Na kwanza, hii sio mara ya kwanza kupokea majibu yanayovunja moyo wangu. Kwa hiyo niambie tu tafadhali." Hayo yalikuwa ni maneno ya Amina akijitahidi kuwa mtulivu na mwenye subira. Daktari alitabasamu na akasema, "Majibu ni mazuri Amina. Ulipokuja kipindi kile, kumbe mimba yako ilikuwa imetunga nje ya kizazi, na kwa bahati mbaya mimba ile ikatoka. Ndiyo maana hata tulipofanya vipimo ulionekana hujawahi kubeba ujauzito, kwa sababu kiumbe kilikuwa nje ya mfuko wa uzazi, hali ambayo ilipelekea afya yako kuwa hatarini. Lakini kwa sasa tuna furaha kukueleza ya kwamba umebeba mtoto kwenye mfuko wako wa uzazi na maendeleo yake ni mazuri tu." Taarifa zile zilimfanya Amina abaki na mshangao, huku machozi ya furaha yakimtoka. Akamuuliza daktari, "Kwa hiyo sina maradhi yoyote yanayonisumbua, si ndio maana yake? Na kipindi kile nilipokuwa natoka na damu, kumbe ilikuwa ni kwa sababu ya mimba kutungia nje ya kizazi. O Mwenyezi Mungu, umenitendea jambo kubwa sana, sintoacha kukushukuru." Kuanzia muda huo, uso wa Amina ulikuwa umetawaliwa na tabasamu na macho yake hayakukaukiwa na machozi ya furaha. Daktari akamwambia, "Hongera sana na kuwa makini sana na huo ujauzito. Pia epuka mambo yote yatakayokupa stress, lakini pia jitahidi kuhudhuria clinic mara kwa mara." Baada ya maneno hayo ya daktari, Amina aliondoka hospitali hapo akiwa ni mwenye furaha sana. Akamwita mmoja kati ya madereva wa bodaboda waliopo katika eneo hilo ili aweze kumpeleka nyumbani, na alimwomba dereva huyo awe makini sana barabarani. Na alipofika nyumbani, Amina alimlipa bodaboda yule mara mbili ya nauli ya kawaida. Yote hiyo ni kutokana na furaha aliyokuwa nayo, na bodaboda yule alimshukuru sana akimwambia, "Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naomba hicho kilichokupa furaha kiendelee kudumu." Kwa sauti Amina akaitikia amin, na akaingia ndani moja kwa moja akipitiliza mpaka chumbani kwa Zulfa. Alimkuta Zulfa kama kawaida akiendelea na dua zake huku machozi yakimtoka. Kwa furaha Amina akasema, "Nina ujauzito pacha." Kiukweli taarifa zile zilimpa furaha Zulfa mwenyewe. Huku akitabasamu akamuuliza Amina, "Ungependa kula nini leo? Nataka niandae chakula special kwa ajili yako." Amina akasema, "Hapana, hata sina njaa. Kitu pekee ninachokitaka kwa sasa ni kuona hali yako inarudi kama kawaida, ili tuweze kuilea mimba yangu pamoja." Kwa sauti yenye kujali, Zulfa akamwambia Amina, "Niko sawa kwa sasa, lakini nakuomba tafadhali, kuanzia leo usifanye shughuli yoyote humu ndani. Kila kitu nitasimamia mimi. Wewe kazi yako ni kupumzika tu na kujiepusha na stress ndogo ndogo. Yote hiyo ni ili kiumbe chetu hapo tumboni kiweze kukua vyema." Maneno hayo yalimpa faraja sana Amina, na akasema, "Usijali mpenzi, umesimama na mimi kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo sintoruhusu lolote baya liikute mimba hii tena, na vile uko pamoja nami hakuna kitakachoharibika." Kwa furaha Zulfa akasema, "E Mwenyezi Mungu, asante kwa kusikia dua zangu. Asante kwa kuniepusha na mabaya yote ambayo watu walikuwa wanawaza kuhusu mimi. Asante kwa kunipigania na nitakushukuru siku zote za uhai wangu." Baada ya hapo, Zulfa alianza kuandaa chakula cha mchana na Amina alipumzika tu huku akisoma Qur'ani. Madinah naye aliingia jikoni huku akimsalimia Zulfa kwa tabasamu. Kutokana na sauti yake kuwa ya kutetemeka, Zulfa akamuuliza, "Vipi, mbona unaongea kama vile umeuona mzimu?" Madinah akasema, "Nisamehe kwa yote niliyokutendea. Nimeshamwahidi Amina ya kwamba nitabadilika na sintokuwa na tabia mbaya kama zile." Madinah alizungumza hivyo huku akiangalia chini, na Zulfa akamwambia, "Madinah, una mengi sana ya kujifunza kuhusu mtindo wako wa maisha na madhara ya maneno yako mabaya ambayo huwa unazungumza. Kama Amina pamoja na mimi tusingeridhia wewe kuungana nasi kwenye hii familia, unadhani ungepata nafasi ya kuolewa na Abduli? Alafu pia kingine, kama ulikuja na wazo la kututenganisha, Hilo sahau, kwa sababu sina mpango wa kuondoka hapa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zulfa akiongea kwa utulivu huku akimtazama Madinah machoni, na akaendelea, kipindi naolewa na Abduli nilijiapiza hata iweje sintoachana naye. Ikitokea ameniumiza au kunidhalilisha, nilimwomba Mwenyezi Mungu aniepushe na talaka au kuolewa zaidi ya mara moja. Kama ni kweli unampenda Abduli, basi fanya yote anayoyataka yeye. Nampenda mume wangu, ndo maana nilikubali wewe pamoja na Amina nyote muwe wake zake. Wakati Zulfa akisema maneno hayo, kumbe Abduli alikuwa anasikia na alifurahi sana, huku akimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kujutia yale yote mabaya aliyofanya kipindi cha nyuma. Ikabidi Abduli aingie jikoni hapo na akamwita Zulfa, malkia wangu. Lakini Zulfa alimkata jicho Abduli huku akiendelea kuwa serious, na Madinah akazungumza kwa uso wa bashasha, karibu mume wetu, vipi nikutengee chakula? Abduli alitabasamu na akamwambia Madinah, mke mkubwa amekueleza mambo mazuri sana. Sasa utachagua mwenyewe kubadilika au uendelee kuwa na hiyo roho chafu iliyokutawala. Nafurahi kuona amerudi na kuwa kama zamani. Huyu ndo mke wangu sasa. Abduli alizungumza hivyo huku akionyesha mapenzi yake ya wazi kabisa kwa Zulfa, na Madinah akagundua kile ambacho Amina alimwambia kabla kwamba ni kweli Abduli alikuwa anampenda Amina, lakini Zulfa alikuwa anapendwa zaidi. Yote hii ni kwa sababu Zulfa ndiyo chanzo cha upendo na amani ndani ya nyumba ile. Kwa sauti ya unyonge, Madinah akasema, nahisi pengine sitakiwi kuwa hapa. Na kichwani mwake akaendelea kuwaza, ikitokea umepata nafasi ya kuwa mahali, basi haimaanishi ya kwamba uwepo wako mahali hapo utathaminiwa. Wewe kama mwanamke, hakikisha unajua vipaumbele vyako, na zawadi kubwa unayoweza kujipatia ni kuhakikisha upo katika sehemu ambayo uwepo wako unatambulika na kuthaminiwa, sio kuchukuliwa poa. Lakini pia Madinah alikumbuka kuhusu mbinu Amina aliyompa ya kwamba ili apendwe na Abduli, basi ampikie chakula anachokipenda na sio kingine, ni wali samaki. Basi ikabidi amwombe mumewe huyo ruhusa ya kwenda sokoni. Siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Amina kupika, lakini tayari Zulfa alikwisha mzuia kufanya shughuli yoyote ile kutokana na ujauzito wake. Madinah akasema, nitaandaa chakula cha usiku leo, naomba niruhusu tafadhali. Zulfa akamuuliza, utatupikia nini? Madinah akamjibu Zulfa, nitapika wali samaki. Amina alimsikia Madinah akizungumza na akaingia jikoni hapo mara moja na kumtoa Zulfa nje, kisha akamnong'oneza, mwache, mimi ndo nilimwambia ampikie Abduli hicho chakula. Kwa mshangao Zulfa akauliza, unasemaje? Amina akamwambia, ndiyo, namtaka atoke kwenye nyumba hii kwa sababu najua akimwandalia Abduli hicho chakula lazima atakasirika, na akikasirika atampa talaka mara moja. Kwa sauti ya kunong'ona, Zulfa akamwambia Amina, usingefanya hivyo, lakini kwa nini unakuwa hivyo pacha? Zulfa alizungumza hivyo akiwa ni mwenye huruma, na Amina akamwambia, hutakiwi kuwa mwema kwa kila mtu, tena hasa hasa kwa watu wenye tabia kama za Madinah. Yeye ndo chanzo cha migogoro yote ndani ya nyumba hii. Kwa nini nimwache aendelee kuwepo hapa? Hayo yalikuwa ni maneno ya Amina aliyekuwa serious kweli kweli. Jambo lile kiukweli lilimkera Zulfa na akamwambia Amina, najua alinikosea, lakini tafadhali usitumie mbinu yoyote ambayo itakuwa sababu ya yeye kupewa talaka na Abduli. Kama likitokea hilo, basi ujue kabisa ya kwamba Abduli atanilaumu mimi kwa kuwa chanzo cha Madinah kuondoka kwenye nyumba hii. Tafadhali pacha, naomba usiniongezee majeraha. Haya nilionayo yananitosha. Baada ya Zulfa kusema maneno hayo akionekana mwenye kukerwa, Amina akamtuliza, usikasirike pacha, ni kwamba sipendi kumwona Madinah ndani ya nyumba hii. Zulfa akatabasamu na akamwambia Amina, ni sawa nakuelewa, lakini usimfanyie vitimbi basi. Baada ya Zulfa na Amina kuzungumza, walirudi ndani na Zulfa akamwita Madinah akimwambia, kuna jambo nataka kushare na wewe, hebu njoo. Wote watatu walielekea sebleni na Madinah alitaka kukaa kando ya Amina ambaye alimkata jicho, jambo ambalo lilimtisha Madinah mwenyewe. Akaamua kubadilisha mahali pa kukaa. Kisha Zulfa akaanza kuzungumza, najua tuna tofauti zetu na zote hizi zimetokana na kwamba Tumeolewa na mwanaume mmoja ambaye amesababisha marafiki tukawa mahasimu. Swali langu ni kwamba ni kwa nini tuchukiane eti kisa tu tunashare mume? Amina pamoja na Madinah walikaa kimya wasiweze kujibu swali hilo. Na Zulfa akaendelea, ngoja niwasimulie kisa kimoja hivi. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anampenda sana mume wake, na mume huyo ndo alikuwa kila kitu kwenye maisha ya huyo mwanamke. Walipendana, kila mmoja alimjali mwenzake na walisapotiana kwenye vitu vingi sana. Mwanamama yule hakuwa tayari kushare mume wake na mwanamke mwingine yeyote, lakini kwa upande wa mume wake alitamani kuongeza mke mwingine, mke ambaye alikuwa ni mjane na alihitaji kupata mtu wa kumfariji. Pamoja na yote hayo, mwanamama yule aliendelea kushikilia msimamo wake akidai ya kwamba yeye alikuwa anatosha sana kwa mumewe. Amina pamoja na Madinah walipata shauku ya kutaka kujua mwendelezo wa kisa hicho. Wakauliza, kwa hiyo nini kilifuatia? Zulfa akaendelea, kama tunavyojua, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kinachotufaa sisi. Kutokana na mwanamama yule kumkatalia mumewe kuongeza mke wa pili, yule mjane hakuwa na namna, alikubaliana na matokeo tu na akaamua kuendelea na maisha yake, huku akiendelea kumwomba Mungu amjalie mume mwingine ambaye ikiwezekana hata awe bora zaidi ya mume wake ambaye ni marehemu kwa sasa. Amina akauliza, vipi sasa kuhusu yule mwanamama ambaye alimgomea mume wake kuongeza mke wa pili? Zulfa akaendelea, mwanamama yule ambaye alimgombea mumewe kuongeza mke wa pili aliandamwa na matukio kweli kweli, kwani baada ya muda mumewe alifariki na kila kitu kikabadilika. Baada ya miaka kadhaa ya kuomboleza kifo cha mumewe, alishauriwa kutafuta mwanaume mwingine wa kumuoa na maisha yaendelee. Na maisha yalivyo ya ajabu sasa, akatambulishwa kwa mwanaume ambaye alimuoa mjane mwingine kama mke wake wa pili. Na mke wa kwanza wa mwanaume huyo alikubali na kuheshimu maamuzi ya mumewe, lakini pia aliomba nafasi ya kukutana na mke mwenzake huyo baada ya kufunga ndoa na mumewe. Baada ya kukutana, mjane yule wa kwanza alipigwa na butwaa baada ya kugundua ya kwamba walikuwa wanafahamiana na mjane yule. Akamuuliza, unanikumbuka? Mwanamama yule akaitikia, ndiyo nakukumbuka. Mwanamama yule aliitikia akiwa ni mwenye majuto kwelikweli baada ya kukumbuka jinsi ambavyo alimkatalia mumewe kumwoa mjane huyo kama mke wake wa pili. Zulfa akahitimisha kwa kusema, mjane yule wa kwanza aligundua ya kwamba malipo ni hapa hapa duniani, lakini pia alishukuru kwa kunyimwa nafasi ya kuwa mke wa pili na yule mwanaume aliyefariki. Yote hiyo ni kwa sababu ingeaminika ya kwamba yeye ndiye aliyeleta mkosi kwenye familia ile mpaka yule mwanaume akafariki. Kuna muda baadhi ya mambo kwenye maisha yetu huwa tunadhani ni mazuri, lakini kumbe ni mabaya. Na pia Mwenyezi Mungu huwa anatupitisha katika njia ambazo hata hatukuwahi kutegemea. Maisha ni mafupi wake wenzangu, hatujui ni lini tutakufa. Sasa kwa nini uishi kwa kujiamini kana kwamba wewe utaishi milele? Amina, Madinah, kumbukeni ya kwamba Abduli tayari ana wake huko peponi ambao wanafahamika kama Hurlaini. Kama ukimtendea mume wako mema kwa sasa, wanawake wale kule peponi watakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kama ukimkosea mume wako, watakulaani. Hebu waza sasa, unataka kuwa mke wa Abduli hapa duniani tu au na kwenye maisha mengine baada ya hapa? Na kama unataka kuachana na ndoa hii, vipi kuhusu huyo mwanaume atakayekuoa kwa mara ya pili? Una uhakika gani kama atakuwa mzuri au mbaya kuliko hata Abduli? Haya mambo hayana garantii, na usidanganyike na maneno ya watu wengine wanayosema kuhusu ndoa zao. Kikubwa hapa, tujitahidi kutengeneza nyumba yenye furaha ili kila atakayepata nafasi ya kututembelea ayatamani maisha yetu. Tushirikiane kwa pamoja kuifanya ndoa yetu iwe yenye furaha na amani siku zote. Amina pamoja na Madinah waliangaliana na wakagundua makosa walioyafanya. Yote hii ni kutokana na maneno ambayo Zulfa alikuwa akiyazungumza. Na Amina akamwambia, asante pacha, wewe ni kiumbe wa kipekee sana. Na Madinah naye akaomba msamaha, asante Zulfa, na pia naomba unisamehe kwa yote niliyosema dhidi yako. Zulfa naye akasema, kiukweli Mimi siwaoni nyie kama wapinzani wangu, bali nawaona kama wake wenzangu. Tushirikiane kwa pamoja kuifanya nyumba hii iendelee kuwa na furaha ya kudumu. Hiyo ni kwa ajili ya mume wetu pamoja na watoto wetu. Hebu tuionyeshe dunia kwamba uke wenza umejengwa na upendo, heshima na kusapotiana. Tuoneshe kwamba uke wenza ni zaidi ya baraka, na tupingane na wote wanaosema ya kwamba mkisha kuwa wake wenza basi muda wote mnatakiwa kuwa na vita tu. Hiyo sio kweli. Yaani kuanzia mke wa kwanza, wa pili, wa tatu na hata wa nne, wote kwa pamoja wana kazi ya kuhakikisha ya kwamba nyumba inakuwa na furaha. Mke wa pili au wa tatu hawapaswi kuwa chanzo cha mafarakano ndani ya nyumba, na wote kwa pamoja tukilielewa hili, ni wazi ya kwamba tutaishi kwa furaha na amani, na kila mmoja ataijua nafasi yake. Maneno hayo ya Zulfa yaliwafanya wote kwa pamoja wafurahi na kukumbatiana. Kisha Zulfa akamaliza kwa kusema, tuhakikishe ya kwamba tunaendelea kuwa wake zake hata huko peponi. Na Madinah naye akatania hivyo hivyo, hata kama kwenye kale kamchezo kitandani, dakika 2 tu chali, na wote wakacheka kwa pamoja. Hadi kufikia hapa, hebu nieleze umejifunza nini katika simulizi hii? Nasubiri maoni yako.